Katwitwi.
Vitwitwi vya
Za VITWITWI za Katwitwi.
VITWITWI za Katwitwi.
Vitwitwi za Katwitwi.
Vitwitwi vya Katwitwi.
Za Katwitwi, VITWITWI za Katwitwi.
Yeah. Twitwi Katwitwi.
Brian Wines.
Wine.
Wines. Brian Wines.
Hiyo wine.
Pombe. Brian Wines. Kwa majina anajulikana kama Brian Wines na ndiye atakuwa mgeni wetu leo, siku ya leo.
Yeah.
Na hapa hatukuangi na shughuli mingi, hatufanyangi kazi mingi. In fact hatukuangi na shughuli ngumu. Ni vitu rahisi hizi, vitu za kikawaida. Maswali kadhaa za kuchallenge akili kidogo.
Ndio.
Swali la kwanza, Brian, kwa nini huwa tunaenda kwa kitanda? Kwa nini huwa tunaenda kwa kitanda?
Hiyo swali ni mzuri. Watu kuenda kwa kitanda. Wanaenda kwa mashughuli mingi. Iko mwenye anaenda kupumzika tu kie. Iko mwenye anaenda kufanya mashughuli wantu wantu.
Mashughuli wantu wantu ni gani? So, uko sawa na kwa nini tunaenda kwa kitanda? Umesema tunaenda kwa kitanda
In order to have the body rest because we have worked for a long period of time.
kurest.
Yeah.
So we go to the bed to rest.
Yeah.
Yenye haitakikani ustrain ama ufikirie sana, unajibu direct.
Ufikirie. Yeah.
Swali la kwanza, kwa nini huwa tunaenda kwa kitanda?
Nyepesi. Yeah. Mapumziko. Kama ni mke obviously mtapumzika kwa muda mfupi.
Haya, na kwa nini huwa tunafunga?
Tunafunga. In case of insecurity, yani hautaki, in case of insecurity, yani unajizuia mambo yasipoeleweka, unajua.
Yaani ni kama kujiweka safe. Mwizi asiingie ama kitu chochote kisiingie.
Si ndio?
Dirisha. Kwa nini huwa tunafunga dirisha?
The reason why you close the window.
Yes, the reason why we close the window.
Sababu ya kwanza ni naweza sema ni upande wa baridi.
Upande wa baridi.
Ya kuzuia baridi isiingie kwa nyumba.
Haya, swali la pili. Kwa nini huwa tunafunga dirisha? Kwa nini huwa tunafunga dirisha?
Either kama kuna baridi unafunga, kama kuna joto unafungua, baridi ingie ndani. Hali ya.
Okay.
Ndio.
Ama kitu chochote kisiingie. Okay, are you good in English?
Very.
Very good in English. Haya, can you start a sentence using the word them? Start a sentence with the word them. Them. For example, them that know their God well shall do marvelous.
Ati? Pardon?
Okay. Start a sentence using the word them.
Them.
Nikuonyeshe mfano, nikupe mfano. Them that know their God well shall do exploit. Any sentence.
Okay. Okay. English is very complicated.
And you told me English is your next mother tongue.
Okay. Give me.
I want you to construct a sentence
Yeah.
starting with the word them. Starting with the word them.
You want them. Them that go to school will acquire knowledge.
Them that go to school will acquire knowledge.
Will acquire knowledge. Yeah.
To construct a sentence starting with the word them. Construct a sentence starting with the word them. Nikuonyeshe mfano.
Sasa sawa.
Anajaribu, ajaribu.
Sio kujaribu, haiwezekani bwana.
Haya, hapana.
Acha mchezo.
Haya, sitakuuliza hiyo. Haya. Tunaendanga kwa kitanda kwa sababu kitanda haiwezi kuja kwetu.
Sisi lazima tuende kwa kitanda tukalale ama tukafanya chochote chenye mlikuwa mnasema mnafanyanga kwa kitanda. Tunaenda kwa kitanda, kitanda haiwezi kuja kwetu. Another thing, huwa tunafunga dirisha kwa sababu tulikuwa tumefungua. Okay. Write a sentence starting with the word them. Hiyo pia hakuna mtu alipata. Mlishindwa zote. Haya, examples. Them being late to the meeting ruined everything. Them was the only word that I would pronounce when I was 2 years. Them being so stupid allowed the thieves to enter into their house.